Viongozi wa kidini Malindi, kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka tume ya uwiani na utangamano kuwajibika na kuwatia nguvuni viongozi wanaoendeleza siasa za chuki na matusi nchini, la sivyo ifutiliwe mbali. Katika taarifa kwa kituo hiki mjini Malindi, askofu wa kanisa la JCC kaunti ya Kilifi Thomas Kakala, ambaye pia ni mwenyekiti wa muungano wa viongozi wa kidini mjini Malindi, ameitaka tume hiyo kufutilia mbali mara moja kwa madai ya kuzembea kazini kwa kuacha viongozi wa kisiasa kuharibu nchi kwa matusi na uchochezi wa kikabila.
Merikebu ikiwa baharini, waende wasiende?
Inasikitisha kwamba mara nyingine tuna react tukiwa tumechelewa sana. Makanisa yote ya Kipentekosti, makanisa yote ya Kikatholiki na mengineyo yote, we act very late and it is embarrassing. It is as if tuliamka usingizini jana, ama ni kwamba kitu kibaya ni kikiongewa ni mtu fulani ndio kinakuwa kibaya, kikiongewa ni mwingine si kibaya. Biblia inaongea wazi kuhusu kuheshimu uongozi. Hii si katiba ya Kenya, hii si maono ya watu. Mungu aliestablish kwamba uongozi uheshimiwe ni watu wote, na wale walio viongozini ni wanadamu kama wale wanaoongozwa. Hakuna mmoja si mwanadamu. Hapo nyuma tulianza vitu vyetu vya kumtukana rais, tukamwita Zakayo. Ikaonekana Zakayo si jina mbaya sana, tukamwita Kasongo. Mpaka sasa unaona mtu tu mwanaume mzima, wewe Kasongo, wewe Kasongo.